Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla ma ta'atihi. Watukufu wa Islam, naanza kwa kuhusia nami pia kuihusia nafsi yangu juu ya jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii yeye. Ndugu zangu Waislamu, anwani ya khutba yetu ya leo ni kuelezea juu ya matendo ya kheri na matendo maovu. Watukufu wa Islam, Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani lipo neno ambalo limetajwa kwenye Qur'ani. Neno hili linaitwa hasanat. Hasanat kwa maana ya mambo mema. Kwa mujibu wa wanachuoni wameelezea maana hasanat ni kuwa ni kila kauli au kitendo ambacho ndani yake kuna kheri na manufaa kwa mwanadamu ambaye analifanya hilo. Hasanat kwa maana ya wema au matendo mema yamegawanyika katika aina mbili. Kuna hasanat zinazotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuja kwa wanadamu, na kuna hasanat ambazo zinatokana na wanadamu. Hasanat kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kitu gani? Hizi ni neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewapatia waja wake, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Qur'an, ma asabaka min hasanatin famin Allah, lolote litakalokupata katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala, basi hilo linatokana na yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana hiyo hapana budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ndiye ambaye ametoa neema hiyo. Lakini pia hasanati kutoka kwa wanadamu ni yale matendo ya kheri na matendo ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, matendo ambayo akiyafanya yanamuingiza katika watu wanaohesabika kwamba watu hao ni watu wema. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka utaratibu maalum jinsi ya kutoa malipo katika mtu anapofanya jambo jema au jambo ovu. Utaratibu alioweka Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtu akifanya jema moja analipwa kuanzia mema 10 kuanzia na kuendelea, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, man jaa bil hasanati falahu khairun minha, mtu ambaye atakuja siku ya kiyama huku akiwa amefanya jema moja, basi atalipwa zaidi ya hiyo moja, wema mmoja ambao ameufanya. Faida ambazo zinazoweza kupatikana kwa mtu kushikamana na kufanya mambo kheri ya kheri, kwa kufanya mambo mema, miongoni mwa faida hizo mtu atakuwa anapata utulivu na amani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, man jaa bil hasanati falahu khairun minha, yule ambaye atakuja siku ya kiyama huku akiwa amefanya jema, basi atalipwa kuliko huo wema aliyofanya. Wahum min faza'in yawma idhin aminun, na wao katika kufadhaika siku hii ya kiyama watakuwa wameaminika. Watu wenye kufanya mema hawatofadhaika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faida ya pili ambayo inapatikana kwa mtu kufanya mema, tunaambiwa kwamba wema ni kifutio cha mambo maovu, kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, innal hasanati yudhhibna sayiat, hakika ya mambo mema huyafuta au huyaondoa mambo maovu ambayo mtu atakuwa ameyafanya.
Na maana ya sayiat pia ni kinyume cha neno hasanat. Hasanat kwa maana ya wema, sayiat kwa maana ya uovu au shari. Sayiat ni yale matendo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza kuyafanya sisi wanadamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewataja watu wema ambao kwenye maombi yao humuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha, lakini wanamuomba mambo matatu. Wanasema Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayiatina wa tawaffana ma'al abrar, ikiwa na maana ya kwamba e Mola wetu, tusamehe dhambi zetu na utufutie makosa yetu na utufishe tuwe katika waja waliokuwa wema. Hizi ni dua ambazo walikuwa wakizifanya watu wema. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi kudusi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala katika kuelezea hasanat na asayiat ameweka malaika wanaorekodi matendo hayo. Mwenye kufanya hasanat kwa maana wema, kuna malaika wanarekodi wema huo, na mwenye kufanya sayiat kwa maana ya uovu, kuna malaika ambao kazi yao ni kurekodi huo uovu ambao unakuwa unafanywa. Na katika utaratibu wa kurekodi na malipo ya Allah subhanahu wa ta'ala, anasema kwamba mtu ambaye atakuwa amekusudia kufanya wema na ikawa hakuwahi kuufanya huo wema, basi huwa analipwa jema moja. Ikiwa umekusudia kufanya wema ikatokea sababu hukufanya huo wema, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakulipa wema mmoja. Umekusudia lakini hukufanya. Na mtu mwenye kukusudia kufanya wema na akabahatika kuufanya huo wema, basi Allah subhanahu wa ta'ala anamlipa kuanzia 10. Ukikusudia wema na ukaufanya unalipwa kuanzia 10. Ukikusudia kufanya wema usiufanye unalipwa moja. Na yule mtu ambaye atakuwa amekusudia kufanya uovu, akusudia kufanya uovu na ikawa hakufanya, Mwenyezi Mungu anamwandikia jema moja. Ukikusudia kufanya uovu na usiufanye unaandikiwa jema moja. Na mtu mwenye kukusudia kufanya uovu na akaufanya huo uovu, basi analipwa uovu mmoja. Allahu Akbar. Ukikusudia wema hukufanya unalipwa jema. Ukikusudia wema ukafanya unalipwa kuanzia 10, kama Allah anavyosema kuanzia 10 na maradufu huko. Hadithi hii inatufunza juu ya mapenzi na huruma kubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyokuwa nayo kwetu sisi wanadamu. Tufanye tafakuri pamoja na ofa hii ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitoa, lakini bado kuna watu wataenda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye malipo wakiwa wana mzigo mkubwa wa madhambi. Sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitwa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, alikuwa na msemo wake kuhusu hadithi hii. Alikuwa akisema hivi: ole wake yule mtu ambaye moja moja zake zimezizidi kumi kumi zake. Kwa maana kuhusiana na upande wa uovu unalipwa moja moja, lakini katika mambo mema unalipwa kuanzia 10. Lakini pia sahaba Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alipata kuulizwa wakati anatokwa na roho. Alikuwa Sayyidina Umar akilia, masahaba wakamuuliza, unalia nini? Kiongozi wa Islam, unalizwa na nini? Umar ibn al-Khattab akasema, mimi nahofia katika maisha yangu huwezekana ikawa kuna dhambi nimeifanya, ikawa mimi naifikiria kwamba dhambi hiyo ni ndogo sana, hali ya kuwa kwa Allah ni kubwa sana hiyo dhambi. Hakika yangu mimi na kuomba msamaha na ninatubia kwako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika kabisa, ikiwa mtu ataenda kuingia katika adhabu ya Allah, huyu atakuwa amejitakia yeye mwenyewe. Na ndio maana Mtume swalla sallam akasema watu wote wataingia peponi isipokuwa yule ambaye atakuwa amekataa. Akaulizwa nani ambaye atakuwa amekataa? Akasema yule ambaye atanitii mimi, atafuatisha maelekezo Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyo ndio ambaye atakuwa amekubali, na yule ambaye ataniasi, huyo ndio atakuwa amekataa kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni wenye kukubali kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.